Kwa majina mimi naitwa Peter Chacha. Nimetokea kata ya Nyamwaga, lakini kituo changu cha kazi ni pale ofisi ya elimu Masigara pale. Nafikiri wengi watu mnakutana huko mnapokuwa mnakuja kupata huduma pale. Kwa akili zangu zote nimeamua kugombea hii nafasi ya uwakilishi wa watu wenye ulemavu kwa sababu kwanza mimi ni mtu mwenye ulemavu. Pamoja na kuwa mtu mwenye ulemavu ni mtu ambaye anajitambua na kudili na haki za watu wenye ulemavu. Haki za watu wenye ulemavu wengi wanazificha kwenye maboksi, lakini sisi tunataka wazitoe ziwe juu. Kwa sababu watu ukiangalia walimu wenye ulemavu, mwalimu anakuja tu ametoka huko kwao anapangiwa shule ambayo hata barabara hazifiki. Lakini mimi nikishakuwa mwakilishi, unapokuwa mtu mwenye ulemavu lazima upangwe shule ambayo barabara inaingia vizuri na nyumba iwe kwa kuishi hapo. Kwa hiyo hilo mimi kama Peter nitadili na hilo kwa sababu nitakuwa karibu pale na mkurugenzi, nitamshauri. Simpange mtu mwenye ulemavu huko si wapi huko. Hata pikipiki nikimshusha sehemu hata pikipiki zinashindwa kuingia. Kwa hiyo hilo mimi kama Peter nitadili na hiyo nafasi. Kwa hiyo naomba mniamini kabisa kwa hiyo nafasi, mnipigie kura zote kabisa. Nikijua kwamba mmemtuma mtu ambaye atawasemea watu wenye ulemavu. Nafikiri mnao huko mashuleni mnaona changamoto zao. Kwa hiyo mimi kama Peter naomba kabisa mniamini, mnichague kwamba niwe mwakilishi wa watu wenye ulemavu kwenye chama cha kutetea na kulinda. Sisi tutalinda. Tutalinda hizo haki za watu wenye ulemavu. Mwongozo ule wa huduma kwa watu wenye ulemavu utazingatiwa. Upo mwongozo wa huduma kwa watu wenye ulemavu. Unasema kabisa nini mtu mwenye ulemavu atendewe na mwajiri wake, lakini kwa sababu waajiri wengi hawaelewi kitu, umefichwa. Lakini sisi tutautoa huko ulikofichwa, tutamwambia soma hapa. Hii inasemaje hapa? Kwa hiyo jamani, mimi ya kwangu ndio hayo. Kwa hiyo naomba kabisa mniamini na mnipigie kura zote kabisa kama mtu mwenye mwakilishi wa watu wenye ulemavu.
Juu. Mbona tuitikii vizuri? CHAKUHAWATA juu? Ndio, tunatakiwa tuwe juu zaidi kwa sababu kile chama kingine kisije kikatufanyaje? Kikatuchukua tena kutupeleka, na kati sisi ni wanaharakati tumetoka kule mapema. Okay, naitwa Anna Christopher Munisi na mimi natokea ni mwakilishi wanawake kata ya Pemba. Ni mwalimu mkuu pekee niliyotoka kwenye chama kile chakavu kile nakijua. Kwa maana hiyo, naombeni kura zenu za dhati, mnitume niende nikawasemee kule kwenye mkutano mkuu taifa. Nitakuwa balozi ambaye anaweza kuongea na anajenga hoja na kujibu maswali, na pia nitatetea wanawake wenzangu nitakapokuwa kwenye mkutano mkuu taifa.
Jina langu naitwa Mwalimu Enoch Musiwa Samuel, natokea shule ya sekondari Nyaibale. Nipo hapa rasmi kwa sababu ya nafasi hii ya mweka hazina ngazi ya wilaya. Akishazungumza ndio hivyo. Kwa hiyo ninawahakikishia kwa nafasi hii mnapoenda kunichagua mimi hamtajutia kamwe. Nashukuru sana kwa kunisikiliza.
Salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi kama alivyonitaja mwenyekiti, naitwa Mwalimu Sofia Moro Mahende, ni mjumbe kutoka tawi la Nyamwaga. Kwa mimi nimesimama hapa kuomba ridhaa yenu kama mwakilishi kwenye mkutano wa taifa, na hata pia mkinipa ridhaa ya kufika kule na kule kwenye taifa pia tutagombea ili na mkoa wa Mara uweze kuwa na wawakilishi kwenye ngazi ya taifa. Basi niwashukuru, nitangulize shukrani na ninaombeni kura zenu.
Kuna haki bila wajibu. Hakuna haki bila wajibu. Kama nilivyotambulishwa, mimi ni Mwalimu Marwa John Kimase, kimajukumu ni afisa elimu kata kata ya Nyamwaga. Tuna afisa elimu kata pekee kati ya maafisa elimu kata 26 aliyefanikiwa kutoka kule kwenye jumba bovu. Tuko sehemu sahihi, tumetoka jumba bovu, tuko jumba jipya tena, na uchaguzi leo ndo tumezindua na jengo jipya hapa. Kwa tuko vizuri, hizi ni dalili njema. Ombi langu tu ni kwamba nimegombea nafasi hiyo pasipo kushauriwa na mtu, kwa nia njema, kwa dhati ya moyo wangu, naamini naiweza. Sehemu ya kusema, uwezo wa kusema ninao, uwezo wa kujenga hoja ninao, nipo tayari kusema kwa ajili ya wanachama wachanga hawa CHAKUHAWATA.
Kwa kura zenu ili niweze kupata kuwasemea walimu ambao.
Ninaamini bado wanapata changamoto kutokana na kuwepo kwenye chama cha walimu Tanzania bila ridhaa yao. Kwa kifupi ni kwamba hatuna mtu wa kutusemea. Ni haki yetu kuwepo kwenye trade union kama ilivyo, lakini tunalazimishwa kuwa sehemu ambayo hatuihitaji. Kwa hiyo nikaona niwe sehemu ya kuwasemea walimu ambao yawezekana wakawa wanashindwa namna ya kupata kile ambacho kingeweza kuwafaa. Kwa hiyo ninaomba kura zenu ili tuweze kupanua na kukiimarisha chama chetu cha CHAKUHAWATA kutoka ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya taifa.
Wajumbe wako. Asante wajumbe wote mliofika hapa. Mimi kwa majina naitwa Sangai Yohana Sangai. Mimi sina uwezo wa kueleza zaidi kwa sababu chama hiki ndani ya wilaya Tarime, ndani ya mkoa wa Mara, Sangai ndio mfumbuzi wa chama. Ni tukiwa watu wawili na mkuu wangu wa shule, watu wawili. Kwa kufika hapa leo tuna wanachama 128. Maana nimefanya kazi na sio ndani ya wilaya hii tu. Baada ya kuwa nimejua ni chama halali, ilichukua jukumu moja la kusambaza chama. Nilipeleka Tarime mji kwa mkono wangu kumtafuta mtu mmoja mmoja. Nilipeleka Mugumu na Serengeti bila kuwa na kinyongo. Nikapeleka Musoma Teti, no, Musoma Manispaa. Kwa hiyo na Bunda. Kwa hiyo sina sababu ya kueleza sana kwamba nitafanya nini, nilishatekeleza. Kinachofuata sasa ni kwa kuwa sasa tayari mnanisimika sasa rasmi kufanya kazi. Ingawa ndugu zangu, viongozi wenzangu, tunagombea wote, tuna kazi kubwa na vita vikubwa sana. Bahati nzuri kwa wale ambao tuko nao wanajua vita vilivyopo. Mimi nimekumbana na vita kubwa sana. Mkurugenzi, afisa utumishi, ndio wangu. Tunakaa hapa, bahati nzuri kiongozi wangu pale Sofiani anajua. Tunaongea, tunarudi, tunakaa. Na ndio maana mkaona mpaka leo watu wanatoka, ingawaje hawatoki sana, isipokuwa tupo tunatoka. Tulianza watu watatu, tukaja watano. Sasa leo tuna 100 na kitu. Kwa hiyo nategemea kwa kuwa sasa nimepata uongozi, tunapoendelea kutengeneza uongozi, nadhani tutafanya kazi nzuri sana na chama kitasonga. Ndugu mwenyekiti.
Wajumbe wa chama cha kutetea haki na kulinda haki za walimu. Kwa niaba ya Evelyn Joseph nimesimama ili kumwombea kura. Evelyn ni mwalimu wa JK Nyerere Sekondari, iko kata ya Nyamwaga. Ni mama anayeweza kutetea haki za wanawake na si wanawake tu, maana hata wakina baba mmetokana na sisi wakina mama, uongo kweli? Kwa hiyo atatetea wote, ataenda watoe huko mafichoni, ataenda watoe wale waliokokota, ataenda aimize zile fomu zilizogandamizwa chini ya meza zitoke ziwe juu. Kwa hiyo ninaomba kura zake za ndio ili atutetee vizuri. Naamini tutashinda kupitia yeye, tutapata wanachama wengine. Asanteni, naomba kuwakilisha.
Soma kwa mtindo huu. Tutaanza na mwenye kura chache, anayefuatia mpaka mwenye kura nyingi, na tutawasoma wote. Nianze na nafasi ya kwanza kabisa ambayo tumeanza nayo kwenye kupiga kura. Tulikuwa na mwakilishi walemavu wilaya. Hii nafasi alikuwepo mtu mmoja ambaye ni Peter M. Chacha. Amepata kura 21 za ndio kati ya kura zilizopigwa 21. Kwa hiyo ninamtangaza Peter M. Chacha kama mshindi kwenye nafasi ya mwakilishi walemavu wilaya. Naomba asante sana. Nafasi inayofuata ni mwakilishi taasisi ya elimu.
Upande wa mwakilishi taasisi ya elimu tulikuwa na jina moja, Maroa J Gimase. Kura zilizopigwa ni kura 21 na Maroa J Gimase amepata kura zote 21. Kwa hivyo ninamtangaza kuwa mshindi kwenye nafasi ya mwakilishi taasisi ya elimu. Nafasi inayofuata ni mwakilishi mkutano mkuu wanawake. Mtakuwa mkijipanga kwa jinsi mnavyoitwa. Mwakilishi mkutano mkuu wanawake, tulikuwa na nafasi mbili. Nafasi ya kwanza Anna C Mnisi, nafasi ya pili ni Evelyn J Mtabihilwa. Evelyn amepata kura 8 kati ya kura 22 na Anna C Mnisi amepata kura 14 kati ya kura zilizopigwa 22. Kwa hiyo ninamtangaza Anna C Mnisi kuwa mshindi kwenye nafasi ya mwakilishi mkutano mkuu wanawake, amepata kura 14. Nafasi inayofuata ni mwakilishi mkutano mkuu taifa. Upande huu tulikuwa na watu watatu. Wa kwanza alikuwa ni Neto J Kapina, wa pili alikuwa ni Sofian M Marwa, wa tatu alikuwa ni Godfrey M Nyabweta. Godfrey M Nyabweta amepata kura 2, makofi kwake. Neto J Kapina amepata kura 8, makofi. Na Sofian M Marwa amepata kura 12, ndiye mshindi kwenye nafasi hii. Sofian. Nafasi inayofuata ni mweka hazina. Upande wa mweka hazina tulikuwa na watu watatu. Ahadi A Kasisi amepata kura 4, makofi. Makwi G Tanzania amepata kura 5, makofi. Mshindi wetu kwenye nafasi hiyo ni Enoch M Samuel, kura 13. Nafasi ya katibu wilaya. Katibu tulikuwa na nafasi moja ya Sangai Yohana Sangai. Amepata kura 17 kati ya kura 22 zilizopigwa. Kwa hiyo kura 5 zilikuwa za hapana, kura 17 zilikuwa kura za ndio. Kwa hiyo mshindi wetu ni Sangai Yohana Sangai.
Asante.
Nafasi ya mwenyekiti wilaya. Nafasi ya
Katibu, kaa kiti cha mbele.
katibu, kaa kiti cha mbele. Naomba tuende kama nilivyokuwa na wasoma. Upande wa mwenyekiti wilaya tulikuwa na nafasi moja, Gilbert L Mdeme amepata kura 20 kati ya kura 22 zilizopigwa. Kwa hiyo kura 2 zilikuwa kura za hapana, kwa kuzingatia kwamba uchaguzi wetu ulikuwa wa uhuru, kweli na haki. Kwa hiyo Gilbert amepata kura 20, ndiye mshindi kwenye nafasi ya mwenyekiti wilaya. Niwashukuru sana kwa nafasi hii niliyopewa na mmeniamini kwamba ninaweza nikalisimamia zoezi hili vizuri na likaisha namna hii. Niwashukuru sana wajumbe pamoja na uongozi uliokuwepo kwa wakati huu. Asanteni sana. Nitumie nafasi hii sasa kuiachia nafasi na kukabidhi Kwa uongozi mpya kwa maana ya mwenyekiti, na niwashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Sasa nafasi hii.
Nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wapiga kura wote, wajumbe wote ambao mmetupigia kura. Niwashukuru sana kwa kura zenu. Kura zinapokuwa zimepigwa ukapata kura za ndio na hapana, that is a perfection. Yaani huo ndio ukamilifu. Ukipata kura zote za ndio kuna shida, lakini ukipata kura zote za hapana kuna shida pia. Kwa hiyo mimi huwa nashukuru sana ninapokuwa na kura mbili. Yaani hapo unaupima ubinadamu wako. You cannot be accepted by all people, na huwezi ukakataliwa na kila mtu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wapiga kura kwa kura zenu za ndio, na zile za hapana ni kwa ajili ya kunikamilisha mimi kama sawa. Wapendwa, niwashukuru waangalizi wetu ambao mmekuwepo, wasimamizi wa zoezi hili la kupiga kura. Mwenyekiti mteule, nakushukuru sana, umesimamia zoezi vizuri na likaenda vizuri na hatimaye tukafikia hapa tulipo. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwashukuru waanzilishi wetu katika wilaya yetu, Bwana Sofiani, Bwana Sangai na Meng'ani. Nawashukuru sana kwa sababu nyie mliweza kutuonyesha njia na tukaweza kutoka huko tulikokuwa. Tulikuwa wote kwa ujumla tulikuwa kwenye mateso, tulikuwa exile unaweza kusema. Lakini basi nyie mlivyoanza mkatuonyesha njia na tukaweza kutoka huko. Lakini nitumie nafasi hii pia kumshukuru rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye chama hiki naamini kilipata baraka kutoka kwake, na ndiyo maana kipo leo. Kupitia vyombo vyake chama hiki kimepata baraka. Ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwamba tunaye au tunao viongozi ambao wanasikiliza watu wao.
Ningependa kutumia muda huu kushukuru wale wote ambao walitupigia. Kwanza ningeanza na meza kuu, hongereni pia kwa zoezi la kusimamia uchaguzi mpaka ulipofikia. Ulikuwa uchaguzi huru na haki, kwa waliopita wamestahili kupita. Lakini pia ningependa niwashukuru wale wote ambao walikuwa ni wapiga kura au niseme wajumbe wazima wa mkutano huu ambao ulikuwa ni mkutano wa uchaguzi. Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Na hakika yoyote mliyemchagua miongoni mwa waliopita basi ataenda kutuwakilisha vizuri, kukifanya chama chetu kiweze kukua, kwa sababu lengo kubwa ni kupata uongozi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mtu uliyegombea ukikosa basi uwe na huzuni moyoni. Kikubwa ni kwamba ushukuru kwamba ni bora viongozi wamepatikana. Lengo ni kujenga nyumba moja, kwa hiyo hatuwezi tukang'ang'ania nafasi moja ambayo ilitakiwa apite mtu mmoja. Nashukuruni sana.